Bana, juzi nilimwona Chui ametease wimbo.
Ooh, yeah. Chui. Ooh, kutoka roho.
Akasema comment 5,000 tu zinatosha. Litoke lini? Mpaka sasa hivi comment 5,000 hazijafika. One thing mimi nataka kuongea kuhusu RAYVANNY. RAYVANNY ni msanii mkali mno na hakutaka kuamini, angalia ngoma zake, lakini angalia ngoma ambazo kawaandikia wasanii wenzake. Utaniamini mimi RAYVANNY ni msanii mkali sana. Mimi ninachoamini kwa RAYVANNY sasa hivi, unajua kwenye muziki kuna vitu vingi sana. Halafu pia ni ngumu sana kwenye muziki kuwa consistency. Muda wote wewe uko pale tu. Na ndio maana tunawataja wasanii wachache mno ambao wana uwezo wa kuseti hiyo standard. Leo ukienda kwa watu watakwambia RAYVANNY kashuka kimuziki. Watakwambia hivyo. Na ni kweli kabisa, kuna namna RAYVANNY sasa hivi kimuziki hatishi. Yaani zamani ilikuwa reaction ya watu wakisikia RAYVANNY anaachia ngoma. Mimi ninachoamini kabisa, RAYVANNY anatafuta starter. Utaipata. Ndio muziki ulivyo. Kuna ups and down, hizo zipo. Umri wa RAYVANNY, namna alivyofanya muziki, yani mimi huwezi kuniambia mimi niamini RAYVANNY eti kapotea kimuziki, ndio basi tena. Yaani wanaambia kabisa RAYVANNY ndio kasha ndio basi kwenye muziki, haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mimi naamini RAYVANNY anatafuta starter tu. Mimi naamini kuna kitu labda RAYVANNY aliki na kitu ambacho na mimi huwaga nasemaga hivi, sisi hatukuzoea kuambizana ukweli. Hicho ndio kitu ambacho mimi kinanikuta sana. Watu wengi mimi wananimind kwa sababu hatukuzoea kuambizana ukweli. Ila light tungekuwa tunaambizana ukweli toka zamani, tungevichukulia normal na unafanyia marekebisho vitu ambavyo wewe ulimess up. Na mimi naamini RAYVANNY is hard, sio mtu wa personal issues. Na ili tubadilike lazima tuambizane ukweli na kushauriana. Tushauriane katika uhalisia na ukweli. Sehemu ambayo alimess up RAYVANNY wala sio kufanya collab, ni kupiga remix. Yaani RAYVANNY, na tuliongea hapa, niliongea kwenye hiki kiti. Nikawaambia ukiwekeza sana kwenye remix, kila wiki unatoa ngoma, unakuwa cheap. Watu wengi walikuwa wanachukulia masera. Kuwa cheap ni nini? Watu kukuzoea, watu kukuchukulia wa kawaida. RAYVANNY ilifika hatua, mimi nakwambia ukweli my brother, kwa sababu naamini hivi vitu vinaweza vikakurudisha kwenye ramani tena ya kimuziki. Ilifikia RAYVANNY kila wimbo utakao hit yeye anafanya remix. Kila mtu atakaye trendi kwa upepo RAYVANNY anamtumia kwenye wimbo. Not good kwa afya ya muziki. Set standard. Watu ndio wanatakiwa watamani kuja kwako. Mavokali kafanya vizuri remix. Dayo kafanya vizuri remix. Mara Misso Misondo afanyaje collab. Mara sina nani collab. Bro, unakuwa normal. Naelewa nini ambacho kilikuwa kinakupush utoe ngoma nyingi my brother. Lakini you have to protect your brand kwanza. Linda brand yako. Ikiwa cheap watu wakaizoea, madhara ni ya kwako, sio wao. Mimi najua ulikuwa kuna vitu vilikuwa vinakupush, vinakupush, vinakupush utoe ngoma nyingi inavyowezekana. Lakini mazingira gani unatengeneza kwenye jamii? Ngoma kali RAYVANNY anatoa, lakini watu walikuwa wanazichukulia poa. Kwa sababu gani? Ushazoeleka, watu wamekuona wa kawaida. Otherwise uquit kwenye mziki kwanza, utulie, uone demand ya watu ikoje, watu waanze kukutamani kwenye muziki. Ndio njia pekee ambazo zinaweza zikakurudisha. Unatulia hata miezi 6, hata mwaka mzima kama unaweza. Na hiyo mimi nakwambia ukweli, hicho ndio kitu ambacho kilikuondolea hiyo trust. Mimi naamini kabisa RAYVANNY kwenye game nafasi yako ni kubwa mno. Mimi naangalia haya madogo wanavyofanya muziki, nafasi yako ni kubwa sana kwenye game bro. Mimi naamini RAYVANNY anarudi kwenye map na atarudi kuwa juu tena. Aya, nirudi kwenye collab yao MARIOO na Harmonize. Kuna kitu mimi nilizungumza, sisema kwa RAYVANNY, sisemi kwa RAYVANNY, sinikoti vibaya. Kuna kitu nilizungumza mimi wakati MARIOO anafanya collab mbili zile mwaka jana na Harmonize, Away, Disconnect. Akaja kufanya nini kwenye album yake ile.
Sema Marioo kwenye collab na Harmonize itoshe kwanza. Itoshe. La pili, 2024 Marioo alitumika kama daraja kwa wasanii wengi. Nakwambia hivi. Ngoma ambayo ilimpa show nyingi Alikiba ilikuwa ni Sumu. Sumu ile ngoma na Marioo. Mke wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu si nini nini. Ile Sumu ambayo alifanya na Marioo ilimpa show Alikiba nyingi sana. Of course sio ngoma ambayo imefanya vizuri sana, lakini Marioo ndo alikuja kumleta Alikiba kwenye kizazi kipya. Unaelewa? Alikiba ni mtu ambaye alikuwa hataki mambo ya mapiano sio nini, na alikuwa anazikataa. Lakini Sumu ikaja kumgenerate Alikiba, kumleta kwenye generation, kumtransform kutoka kwenye old generation, old schools, kumleta kwenye new schools au new generation. 2024 Harmonize alikuwa hana A wala B kwenye muziki. Alitoa album ambayo ilibuma. Akachukua kolabo mbili na Marioo, Away pamoja na Disconnect kama sikosei. Zile ngoma zikamrudisha Harmonize. Baadaye mwishoni ndo kaanza kutoa ngoma kama Furaha, ngoma Yanga, su Ujana na nini na nini na nini na nini. Lakini Marioo alimpushi sana Harmonize 2024. Sana. Lazima tuongee ukweli. Marioo katumika kama daraja kwa wasanii wote ambao nimekumention pale. Haya. Jaiva, hakuna mtu alikuwa anamjua Jaiva. Wala hakuna mtu alikuwa anafuatilia muziki wa Jaiva. Hakuna. Nani alikuwa anamjua Jaiva before Marioo kumweka kwenye map? Marioo ndio kamtambulisha Jaiva kwenye game. Katumika kama daraja Marioo. Chino Wana Man. Nani alikuwa anajua Chino afanya muziki? Kolabo yake moja na Marioo ilichange maisha ya Chino. Moja na Marioo ikachange maisha ya Chino Wana Man. Point ni kutumika kama daraja. Abby Chams. Naambia ni ukweli, Abigail Chams. Marioo ndio kamleta kwenye ramani ya muziki. Kwa muziki sio msanii anaimba dini, sio nyimbo za dini, sio vitu gani. Kolabo zake na Marioo zika change everything. Tena ile kolabo baadaye tena kuja kuzingua si kolabo kapewa Alikiba sio mtu gani. Remember that eh? Ile tiftifu eh? Pale ndio watu wakaanza kutengeneza trust kwa Abby Chams kupitia Marioo. Hivi hatuwezi kuvizungumza kwenye maisha ya kawaida. Na mtu aliyofanya kazi yake tumpe maua yake. So ukiangalia hao nimekutajia baadhi tu. Ukiangalia wote, even Mocco Genius sasa hivi ni msanii. Angalia collab alizopewa na Marioo. Marioo anamleta kwenye ramani. Hiki ni kitu kizuri sana kwa Marioo. Sana. Kinamjengea, kinamtengenezea legacy. Kinamtengenezea heshima kwenye game. Lakini one thing ambacho mimi huwaga namlaumu sana Marioo, ana roho nzuri sana. Roho yake nyeupe mshikaji sana. Marioo ana roho nzuri sana. Kwa umri wake, muda aliopo kwenye game, collab alizowapa wasanii wenzake. Sidhani kama kuna mtu ana collab nyingi kama Marioo. Sidhani. Kafanya na wasanii wote unaojua wewe. Wote. Sometimes ukitaka kufika mbali, ukitaka kwenda vizuri mafanikio, kuwa na hivi. Lakini sometimes ukitaka kutengeneza legacy, kuwa na roho nyeupe. So Marioo hajataka kwenda peke yake. Amewashika mabrother mikono, mabrother wamerudi kwenye map, kwenye ramani ya muziki tena, wamekuwa wa moto. Nimependa collab ya Rayvanny na Harmonize. Hii ni collab kubwa, licha bado haijatoka. Hii ni collab kubwa. Collab kubwa na kuna collab bora. Collab bora nitategemea itakuwa hiti. Collab kubwa ninapokutanisha wasanii wakubwa. Inaitwa collab kubwa. Hii ni collab kubwa bwana. Lakini ubora itategemea na mashabiki wataipokeaje. Kwa uandishi wa Rayvanny, Marioo, Harmonize, trust me, itakuwa ngoma kubwa sana.
Mimi naamini itakuwa ngoma kubwa mno. Na hiyo ndio inawezekana ikaja kuwa starter ya RAYVANNY. Hapo inaweza kuja kuwa starter ya RAYVANNY kwenye muziki. RAYVANNY kafanya mpaka collab na Ally Kiba, rafiki yangu. Kali. Album ya RAYVANNY ukiangalia imetoka RAYVANNY, lakini hakuna mtu anazungumza kuhusu album ya RAYVANNY. Yaani unasema si mdudu gani kapita kwa RAYVANNY hapa? Hakuna mtu anaongelea album ya RAYVANNY. Collab na Ally Kiba hakuna. Lakini naamini mimi yule mshikaji kwa talenti yake anarudi kwenye game tu tena. Mimi naamini hicho. Kafanya collab kubwa sana na ngoma kali sana, lakini hazijaenda kama wengi walivyokuwa wanategemea. So hiyo pia RAYVANNY ichukue iweke hapa, my brother. Collab ni kubwa na kali, lakini watu haiendi kama watu walivyokuwa wanategemea. Iweke hapa. So mimi naisubiri kiukweli nione hiyo collab itakuwaje. Big shout out sana RAYVANNY, big shout out sana Omari, big shout out sana Harmonize kwa kukutana na kwa ajili ya kutengeneza heshima. Hiki ni kitu ambacho kinajenga heshima kwenye Bongo Flava. Collab kama hizi, vuta picha ikawa hit song. Brand ya Omari, brand ya RAYVANNY, brand ya Harmonize ikawa hit song. Ndio maana wenzetu Nigeria wanatupita kwa sababu wao wanatengeneza umoja. Wasanii wetu wamekaa kibagume baguana baguana. Wenzetu huko wanatengeneza umoja, umoja, wanashirikiana. Ndio ngoma zinakuwa kubwa, wanatengeneza umoja, nguvu. So ni kitu ambacho kama ngoma inakuwa kubwa inakuwa na faida kwenye game, sio kwao tu. Inakuwa na faida kwenye game ya Bongo Flava, sio kwa RAYVANNY, sio kwa Harmonize, sio kwa MARIOO tu. Faida kwa game nzima. So vitu kama hivi vinaleta umoja, upendo kwa wasanii. Vinaleta upendo kwa wasanii wetu. Lazima tuviheshimu sana. Lazima tuwapongeze pia kwa kukutana na kufanya kazi. Sababu ni wasanii ambao ni wako A-list wale wote. Na ni ngumu sana kukutanisha wasanii A-list watatu. Ngumu. Sio kitu rahisi. Mpate RAYVANNY, mpate Harmonize, mpate MARIOO, sio kitu rahisi, lakini wamekutana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya game ya Bongo Flava. Big shout sana, mimi nawapongeza wanangu. Mimi naitwa Elmando Pablo, tusikome nyuma kamera tusamii, tukutane next time kwenye Ukado. Ciao.